Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakuletea mezani siku ya leo ni kuhusiana na alichokisema afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club Haji Sunday Manara, ambapo Haji Sunday Manara ameweza kuzungumzia jinsi gani klabu ya soka ya Simba kwa sasa inavyoyumba. Ukiangalia Simba katika michezo mitatu ya mwisho ya ligi kuu ya NBC wameweza kuvuna alama moja tu, huku wakiwa wamecheza michezo mitatu, ambapo michezo hiyo walicheza mchezo wa kwanza dhidi ya Mbeya City wakakubali kufungwa goli 1-0. Mchezo wa pili wa Simba waliweza kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar wakafanikiwa kutoa sare ya 0-0, na mchezo wa tatu Simba waliweza kucheza katika uwanja wa Kaitaba dhidi ya Kagera Sugar na mambo yakaenda kombo kwa klabu ya soka ya Simba mara baada ya kukubali kuchezea kichapo cha bao 1-0. Ukiangalia katika michezo mitatu ya Simba ya mwisho ambayo wameweza kucheza ligi kuu ya NBC, basi hawajapata goli hata moja. Hii tunaona kwa upande mwingine watu wengi wameweza kuichukulia kitofauti, kwa sababu ukiangalia Simba ni klabu kubwa, kwa nini ishindwe kufanya vizuri katika michezo mitatu ya mwisho? Na lawama zimemwangukia kocha Pablo Franco Martini kudai kwamba kwa nini abadilisha badilisha mifumo, bila kusahau kwa upande mwingine lawama zimeweza kuangukia washabiki, zimeweza kuangukia wachezaji wa klabu ya soka ya Simba, tukienda kuanzia John Raphael Bocco ambaye kwa sasa ameshindwa kuwa na kiwango kizuri katika ligi kuu ya NBC. Mpaka sasa amefanikiwa kucheza michezo mingi lakini hana goli hata moja, huku kwa upande mwingine Chris Mugalu naye vile vile, lakini Meddie Kagere kidogo watu wanampa credit kwa sababu ya kile ambacho ameweza kukifanya. Sasa msikilize Haji Sunday Manara akijaribu kuongelea klabu ya soka ya Simba jinsi ambavyo kwa sasa inasuasua na ni kwa upande wa wapi Manara ameenda kutoa komenti zake ni wapi Simba inapotakiwa ilaumiwe. Hebu msikilize Manara kidogo.
Umewahi kusema kwamba Faisal mchezaji anakuvutia ukiwa Simba. Ni mchezaji gani wa Simba anakuvutia sasa hivi ukiwa Yanga?
Kwa sasa hivi nikizungumza, yani kwa maana ipi? Kwa maana ya
Mchezaji, ubora.
yes, sisemi kwamba wana wachezaji wabaya. Mimi mchezaji ambaye obvious ni ananivutia, nitataja rafiki zangu Aishi Manula, John Bocco, Clatous Chama, Shomari Kapombe, Shabalala, rafiki zangu. Tumeishi vizuri na ni bado rafiki zangu. Jonas Gerard Mkude, hao rafiki zangu wananivutia sana.
Ubora ambao mnao Yanga, unaona wakipata nafasi kwenye kikosi chenu?
Akupata nafasi ana depend na kocha. Unajua kupata nafasi nategemea na kocha. Wachezaji wote hao ni wachezaji wakubwa, sio wachezaji wadogo. Pude mchezaji mkubwa, Shabalala wote na experience. Bocco pamoja na kwamba wanamshutumu upande wao, inanisikitisha sana, inanisikitisha sana. The best striker ever, number 9 katika miaka 10 iliyokwisha. Amefanya makubwa sana kwa klabu yake, amefanya makubwa kwa nchi yake. Top scorer several times. Amepigana kwa jasho jingi kwa ajili ya klabu yake. Lakini shukrani yao, unajua binadamu, shukrani haipo, hathaminiki. Lakini mimi nawalaumu viongozi wa mimi, mchezaji wangu hawezi kupondwa, nikiwepo mimi apondwi. Apondwi, wewe unanijua mimi shughuli yangu, wajaribu kumponda mtu mchezaji wangu mimi, aone shughuli yake. Lakini ndio hivyo, na heshima ya John Bocco sio kudharauliwa, ya kuambiwa maneno yale. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atampa nguvu, atamrejesha. Mimi nampenda sana kapteni wangu wa zamani, nampenda, ana heshima kwa binadamu, ana heshima ya uongozi, ni muungwana, na inshallah mimi namuombea kila la kheri pale alipo, na akishindwa basi tutajua nini cha kufanya.
Mara baada ya kumsikiliza huyo ni afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Haji Sunday Manara kwa upande wake akijaribu kulizungumzia sakata la Simba kuto kufanya vizuri, lakini mara baada ya Manara kuongea maneno hayo kwa chini tena, kama kawaida, akaweza kuandika ujumbe mzito. Ujumbe huu unasemaje? Sometimes naacha ushabiki narejea katika kazi yangu ya kwanza kwenye football ya nchi hii, uchambuzi ila sio wa mchongo. John Bocco hapewi heshima anayostahili. Huyu ni mwamba haswa, lakini nani anayejua kufunga magoli kwa mshambuliaji huja na kuondoka, pia kurejea katika nyakati sahihi. Hivi tunajua hata King Pele aliwahi kucheza mechi 30 bila kufunga goli. Shida yetu wengi wetu soka tumelijulia tukiwa bale na uongo ushabomondwa. Ugeni katika football ndiyo mtihani wetu.
Wajuaji wa leo wametuletea mafamba tu katika mchezo huu murwa. Ni maneno mazito hayo yakijaribu kumtetea mchezaji John Raphael Bocco kwa kushindwa kufanya vizuri. Bwana, hayo ni maoni ya Manara. Hebu na wewe kama ni mdau mpenda soka, mfuatilia soka, tuambie kwa upande wako Simba inakwama wapi sasa hivi? Nenda eneo la comment katuambie Simba wanapofeli. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.